Life Fitness.
Kwa majina naitwa Joshua Shedrack, natokea mkoa wa Kagera hapa Bukoba. Tuko home gym, Bukoba Gym Sports Club. Mechi nilizo nazo ni zinafika mechi 5 hivi. Cha kwanza kabisa mkoa wangu wa Kagera ushirikiano uko chini sana, support yani bado tunayumba sana kwa hilo. Cha kwanza kabisa tungeomba ise support ya wadau wote huko pembeni walipo kwa ajili ya kuinua uchumi wa mkoa wetu wa Kagera kwa boxing. Mchezo wa ngumi, kilichonishawishi kuingia kwenye mchezo wa ngumi ni kwanza kuna mabondia wengi wanapata ajira kupitia kwenye mchezo wa ngumi huo. Yani bado hiyo ni, yani tuseme hiyo yani bado ni kazi na yenyewe. Kwa hiyo yani hiyo ni njia ya kupata kazi. Sasa support inayo waomba hapa mkoa wetu wa Kagera watupe ushirikiano na watudhamini, tujaribu na sisi kufika huko juu wenzetu walipo.
Kwa majina naitwa Miraji Athmani. Mimi ni bondia ambaye nacheza ngumi za amateur na trainiwa katika gym ya Bukoba Sports Club. Bukoba Gym Sports Club ndo nakutokea. Kwanza kabisa nawaomba mashabiki wa mchezo wa ngumi wakiwemo kwanza ma sponsor wanaopromote hizi ngumi, kwa sababu katika mkoa wa Kagera huu tuna uhaba wa masponsa wa kupromote hizi ngumi. Kiwango cha huku mkoa wa Kagera kiko chini kabisa. Kiko chini kabisa, mashindano hayapo mara kwa mara. Kikubwa kabisa anachoweza kuwaomba wadau wa ngumi ni kujaribu kuibua vipaji vyetu, kwa sababu sisi wenyewe tuna vipaji ambao tunawazidi na huko wa huko nchi za nje walioendelea tunawazidi, lakini kuweza kuonesha ubora wetu au kipaji chetu ndio uwezekano haupo, kwa sababu hatuna wa kupromote kutuonesha njia kwamba tupite hapa ili tuweze kufika malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba wadau wa ngumi wawiwe, na mchezo huu ni mchezo ambao ni mchezo kwanza kabisa mchezo ambao kwanza unaibua vipaji, kuonesha watu ambao hawapo katika vipaji hivi kuweza kuibuka. Kitu kingine, mchezo wa ngumi huu ni kama ajira. Ni kama ajira, kama unavyoona mtu anacheza mechi analipwa, ina maana inamuingizia fedha, tayari kwake ni ajira, kapata fedha ambazo zitamuendesha katika maisha yake. Kikubwa ndio hicho, na najaribu kuomba wanaotusikia, wanaosikiliza, wanaotazama, wanaoona waweze kuwiwa na sisi kutuibua. Sisi kutuibua kwa sababu sisi vipaji vyetu tunavyo, tunajua. Kwanza mchezo wa ngumi, kitu kilichonivutia kwanza mimi mwenyewe napenda. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinanishawishi kucheza mchezo wa ngumi. Kitu cha pili ni kwamba mchezo wa ngumi ni kama ajira. Unaona bwana, mchezo wa ngumi ni kama ajira. Kwa hiyo pamoja na kupenda bado najipatia kipato ambacho kitaniwezesha kusongesha maisha yangu mimi. Kwa hiyo matarajio yangu kuingia katika ngumi za kulipwa ni kama ajira, hata kama napenda, na mchezo huu nacheza kwa sababu napenda, ni hobi yangu. Ni kweli hatujawahi kucheza mchezo wa professional, lakini wapo ambao washawahi. Na penyewe ni mmoja tu ndo ashacheza mchezo wa professional. Lakini nikiongelea kwetu sisi vijana ambao tunacheza amateur, mimi naomba chonde chonde watu waangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu mkoa wa Kagera ni mkoa ambao upo chini kabisa katika mchezo wa ngumi. Unaona bwana, mkoa wa Kagera ni mkoa ambao upo chini kabisa katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kitu tunachokiomba, naomba watu waangalie tu hata kwa jicho la huruma, sisi tuna vipaji, tunajua. Tunajua tena tunacheza kabisa kama ulivyoona, tunacheza kuzidi hata wa huko. Tunacho kiwango cha kucheza ngumi za kulipwa popote pale tunacheza, tuko vizuri. Kitu nachokiomba, naomba tu watusaidie kutuinua basi. Hicho kitu nachokiomba katika wadau hawa, wadau wa mashirika mbalimbali, watudhamini tu, tucheze na sisi tuonekane. Kwa sababu na matumaini kucheza mechi moja tu tukaonekana kwa watu wengi, lazima tutatupa njia ya kuweza kuonekana juu zaidi.
Mimi naitwa Hamadi Ismail Maso. Niko katika gym ya maarufu kama Mzuzu ambayo inaitwa Bukoba Boxing Club Gym. Mimi naitwa Hamadi Ismail Maso, ni boxer ambaye niko level ya professional. Lakini mimi sasa nacheza nchini Uganda. Ngumi za kulipwa, na kitambo nimetulia. Niko hapa nimejiunga na Mohamed Mzuzu ambaye ndo anatusimamia kama kocha.
Na nimecheza mechi mingi zaidi ya mechi zangu kama 8 hivi ambazo nimecheza Kampala. Na mechi hizo na nikarudi hapa Bukoba Tanzania na kutulia kwa na mazoezi na vijana kwa training katika upande na train vijana kama coach kumsaidia Mohamed Mzuzu, na vile vile nishawahi kumtrain Isa Simba wa Kahama, na mimi ni kwamba natumika katika upande na kutrain vijana. Na nishawahi kumtrain Isa Simba wa Kahama, mechi yake ya kwanza kuchukua ubingwa wa East Africa, mimi niweza kumsimamia pale Kahama na akachukua ubingwa pale Kahama, na nikarudi hapa nyumbani na tunaendelea mazoezi. Hapa kwetu tuna changamoto moja kama si mabondia, ambao mimi uzito wangu niko katika super welterweight ambao unacheza vizuri tu, na tunaomba masapota waje watuandae. Sisi tuna mabondia wazuri tu na niko vizuri, najiamini na ina uhakika kucheza mechi yote ile na bondia kutana kwenye weight yangu, na tunaomba masapota watusaidie. Sisi huku tupo mabondia wazuri na mabondia ambao ni wakali, tuna mazoezi, hii ndio gym yetu. Na tunaomba katika wadhamini wasikimbie Dar es Salaam, waje hapa, sipo mabondia. Wakija hapa kuna Mohamed Mzuzu ambaye ni kocha wetu, namba zao wanazo, waje hapa muone, atatuandaa tuko vizuri. Kwa hiyo mimi sina hofu yote ile, bondia yote yule, hata waniite Dar es Salaam nacheza na niko vizuri, na bahati nzuri makocha wa Dar es Salaam wanaifahamu vizuri tu. Na nimecheza na bondia wazuri kama Ahmed Sebyala wa Uganda, nimecheza naye, amekuja hapa Tanzania kacheza na Rashid Matumla, kacheza na Francis Cheka, kacheza na marehemu Francis yule Rasta. Kwa hiyo ni mabondia wazuri ambao nimecheza nao, Thomas Mashali ambao yule bondia. Kwa hiyo mabondia wapo wengi ambao nimecheza nao, nimekutana nao Kampala, nilikuwa kwenye gym ya bondia champion ameishi sana Marekani ambaye anaitwa Uganda Destroyer Justin Juko. Nimecheza naye sparring, nimecheza naye mechi. Kwa hiyo niko vizuri, najiamini. Kwa hiyo hapa Tanzania ina mechi moja ambayo nilishai kuicheza hapa Lina's Night Club. Mechi moja nilicheza na bondia kutoka Kampala nikampiga kwa KO round ya 8. Na karudi saizi anaishi Germany, Ujerumani. Kwa hiyo tunajiamini, tuko bondia wazuri, watuone hapa Bukoba, waje waandae ngumi hapa, si tupo. Tupo machampion, tunaweza, sio kwamba kukimbilia kwenda Dar es Salaam. Kwa kweli hapo ndio naisha mwisho, kocha wangu ataendelea na maongezi mengine.
Mimi naitwa Mohamed Yusufu almaarufu kama Moa Mzuzu. Walio wengi katika tasnia ya mchezo wa ngumi nadhani wananifahamu. Si mgeni sana kwa macho yao, hususan kwa mabondia waliocheza sana ngumi za wazi. Kwa hivi sasa nadili sana na professional, eh? Na hivi punde nilikuwa katika msafara wa kuelekea Dodoma, kuna jambo limeingiza tafarani kidogo, nikaweza kubaki katika mkoa huu kwa sababu kuna vijana wangu pia wanahitaji huduma zangu waweze kuendelea na mazoezi yao kama ulivyotukuta. Kwa hiyo la msingi tunahitaji masaponsa, maporomota wasiangalie mikoa mingine, waulize katika media, waulize katika viongozi wa mchezo wa ngumi. Mabondia tunao wengi katika mkoa wa Kagera, tuna mabondia wenye kipaji, wenye vipaji, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, kwa sababu wanawakilisha vizuri kitaifa. Pia naamini katika boxing ya ngumi za kulipwa professional wako vizuri wakipewa nafasi ya kuweza kuwakilisha. Hususani ninavyozungumza hivi, kuna bondia wangu mmoja alitakiwa kucheza Dodoma, hakuweza kwenda kucheza Dodoma. Ana mechi moja aliyocheza Tandale, alishinda kwa raundi ya pili, alimpiga mtu KO. Ni bondia alikuwa katika timu ya hapa kutoka jimu hapa, ambaye anawakilisha mkoa huu. Kwa hiyo mabondia ni wengi. Tunahitajia, tunaomba support kutoka kwa mapromota. Tunao mabondia wenye vipaji, wenye uwezo mzuri, wana uwezo wa kupiga ngumi nzuri, wakaonyesha mchezo mzuri kama ulivyotuona, kama ulivyotukuta mazoezini. Tunajiamini, mili ni ya moto, tunahitaji kupigana. Nasema tunahitaji kupigana kwa sababu binafsi najizungumzia kama kocha, kwa sababu kinachotoka nina uhakika na material na vitu ninavyovitoa, kwa sababu bondia wangu sio wepesi, sio walegevu. Hilo najiamini 100% kwa sababu kama ni mashindano ya taifa wanajua, hata akiwakilisha bondia mmoja tu anafanya vizuri tu. Tunazo medali kutoka taifa, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mabondia ambao hawajatani professional waweze kutani professional. Baadhi yao wametani, wanaendelea na mazoezi yao, wanaendelea na kukimbizana kutafuta maisha katika ngumi za kulipwa. Kwa hiyo tunahitaji sponsor, tunahitaji mapromota wasikae huko. Tunaomba kanda ya Ziwa, sio kwamba tumelala, sisi ndio mabingwa wa kitaifa, wawakilishaji wazuri wa Tanzania, ni kanda ya Ziwa. Hao wengine tu mabondia unaowaona asilimia kubwa wametokea kwetu huko. Hilo najiamini 100%. Tunaweza tukatajana baadhi ya majina, tunao mabondia wazuri tu kwa uzito tofauti tofauti, mkubwa mdogo tunao. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya kucheza mchezo wa ngumi.
Yusufu Muhammad Yusuf Kiza, miaka 8, la kwanza. Napenda kufanya mazoezi ya ngumi, napenda yananiweka vizuri.
Nanifanya kuwa fiti akili yangu kuwa shuleni.
Tunashukuru ndugu yetu KC kututembelea Bukoba Gym Fitness Sports Club. Tunashukuru kwa zawadi ulizotuletea kwa ajili ya machampioni. Kama tulivyo, hawa ni mabondia, baadhi ya mabondia waliokuwa bado wanaendelea na mazoezi, baadhi yao walikuwa wameshatoka ndani ya gym, lakini tunashukuru sana. Mungu akulipe kwa hiki ulichokitoa, akuongezee zaidi. Tunahitaji watu kama nyie kwa ajili ya kusupport ngumi iweze kusogea mbele na iweze kuendelea. Tunashukuru sana.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.